Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good. If guys, this is your first time you are coming across this channel, kindly consider subscribing. Usiwatch to then upite. I would beg you to subscribe. For the loyal family, siwezi wasahau. Thank you so much. For the returning subscribers, thank you so much. And so guys, sijui kama nyinyi mnaweza kuwa mnaona venye naona, cause apart from Senior Dave kushikwa, kufungwa, kutolewa viatu, tunaona hana mshipi. Yani tukimwangalia tunaona like hakuna kitu yenye inaweza kuwa imeendelea apart from hizo hana mshipi, kufungwa pale, kuwekelewa those cases. But I think Senior Dave has a painful story behind this and a very secretive one that he has in his heart. Ni kama kuna kastori kengine kakona uchungu, naona Senior Dave anafaa kusema, sababu wenye tunajua walikuwa na Senior Dave, they are not good people. They are not those people with human inside them. They are people inhuman. Ni watu wenye hawana utu ndani yao. Ni mtu mwenye hawezi sema acha tu tumshike for the security purpose, kama venye wanasema ati tulimpeleka cell sababu ya security yake, sababu alikuwa anahitajika na magaidi wengi. According to me, naona kama OCS alifikiria kupeleka Senior Dave kwa cell sababu aliona akishikwa na yeye atakuwa yani atafutwa kazi ama atajulikana ugaidi wake, na sababu alikuwa anajua the poor officer ni mtu mwenye anaweza make akarusi kazi yake. So mi naona it like hata Senior Dave hakupelekwa kwa cell immediately. Naona ni kama walimpeleka kwa cell after sasa waliangalia kwa mitandao wakaona that Senior Dave anafuatiliwa, wakaona ile kitu yenye wanaweza jitoa nayo ama aonekane kama at least ni mtu alikuwa anafikiria ni kumpeleka kwa cell na akuje aseme nilimpeleka pale for the security purpose. So ilikuwa ni njia moja ya kujificha yale maovu anaweza kuwa amefanyia Senior Dave. Ilikuwa ni njia moja ya kuficha yale maovu ambayo anaweza kuwa anajulikana alikuwa anafanya. So alikuwa anaona nikishika Senior Dave nimpeleke pale kwa cell, hawa watu wataona kama mimi ni kitu mzuri, lakini kumbe ni mtu mbaya, kumbe ni shetani. Na huyu mtu, the officer Katana mwenye tumekuta kwa hii police station, ni kama kuna kitu wanajua, sababu hakuna kitu chenye aliweza kukana cha OCS, na akasema that OCS amekuwa rafiki yake for long na wameweza kufanya kazi na yeye for long, so ni marafiki. So hapa kuna kitu ambayo inafichwa, huyu Katana anaweza kuwa anajua, and I think hii ukweli tunaweza ipata tu kutokana na Senior Dave. Senior Dave tu ndiye ataweza kutuambia nilitolewa hapa nikapitishiwa mahali fulani, nikapelekwa mahali fulani, nikafanyiwa kitu fulani, na wakinipeleka cell waliongea hivi na hivi na hivi. The only truth we want, that truth will come from Senior Dave. Hapa hakuna mtu mwingine mwenye tunaweza amini akituambia ati tulimpeleka pale for security purpose sababu the mob ilikuwa inamuhitaji. Senior Dave na OCS, nani anaweza kuwa anatafutwa na the mob? Si ni OCS? So hii tu ilikuwa ni njia ya kujaribu kujificha, ya kujaribu kufunika yale maovu yenye anafanya, sababu just like we know, akitoa Senior Dave kwa cell halimtoa ama akipeleka akifunga Senior Dave halimfunga sababu ya kumchapa na sababu ya bunduki. So hizi kesi zenye ameenda kuweka pale kwanza ya kuua watoto. Senior Dave alikuwa anaua watoto. Ameua wangapi?
Ameua mtoto wa nani? So hii mambo yote yenye tunaona hapa, OCS anajaribu kujificha, lakini chake kimotoni, sababu yule Mungu tunaomba anakuja mbio haraka sana, na tunajua anakuja kuripishia Senior Dave. Senior Dave alisema vita sio yake, vita ni ya Mungu, na ni kweli vita ni ya Mungu, na tunajua that Senior Dave ataibuka akiwa mshindi. Senior Dave atashinda hii vita mpaka waachwe wakiulizana maswali, sababu Senior Dave ameshikiliwa na a very strong family, a very loving family. Najua hata huyo Katana venye aliona wale watu wanaomba, aliachwa hapo akiuliza, mbona huyu mtu tunaona kama ni mtu mzuri na tuliambiwa ubaya wake? Ni venye tu hawezi angusha hiyo kesi, but niko sure ameanza kuona ukweli. So guys, I love you so much. Let us meet to the next video.